Katika kituo cha polisi cha Central jijini Nakuru baada ya wakazi wa Kuresoi Kaskazini kukivamia wakitaka mbunge wao Alfred Mutai kuwasilishwa mahakamani au kuachiliwa huru. Wakazi hao wakiongozwa na mbunge wa Rongai Paul Chebor wanasema kwamba mbunge huyo alifaa kuwasilishwa mahakamani mapema, ila polisi ama kufikia sasa ama saa 8 bado hawako wamewasilisha mahakamani mbunge huyo, wakidai hiyo ni njama tu ya kumlazimisha kulala kizuizini tena. Mbunge huyo alijisalimisha kwa maafisa wa polisi wa uchunguzi wa jinai DCI jana jioni na kukamatwa kwa tuhuma za kufyatua risasi na kuwajeruhi watu watatu kwenye makabiliano baina ya wafuasi wake na wafuasi wa gavana wa Nakuru Susan Kihika.
Tunajua wanataka kudelay ndio alale tena mara ya pili.
Saa hii. Na tutakataa hiyo, hatuwezi tukakubali.
Ile kitu amepanga ni kupeleka Mutai kotini 5 4:30 hapo ndio delay asitoke, ili akipewa bail tunachelewa kulipa bond ndio alale tena mara ya pili because of instruction from above.
Yes. Yes. Bon, alale. Yes, na hiyo ndio tunakataa.
Hiyo ndio shida yetu tuko na hapa.
Yes.
Otherwise hakuna shida tu, tuko na polisi, tuko na mtu, tuko na shida Mutai apelekwe kotini.
Kotini.
Mutai aachiliwe. Mutai afanye nini? Na Nakuru hii, Nakuru yetu hatutaki matourist. Sisi tumesema tunajiweza. Nakuru tunajua, na sisi hatutapangwa na mtu, sisi tutajipanga. Kwa hivyo Mutai na MCA wetu waachiliwe.
Sisi hatuna furaha kuona ya kwamba mheshimiwa amekuwa kept mpaka saa hii. It is all wrong. Tunataka mheshimiwa areleasiwe. Na mambo ya kukua discriminative, tunaona hizi vitu ni orders from above. Kuna watu ambao wameingililia hii maneno. Tunataka kina Sudi na wengine waachane nayo. Tusimame imara.
Naam, tutoke Nakuru. Wakazi wa Mukuru kwa Njenga wamefanya maandamano.